Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tutajiunga na chama na tutagombea uongozi wa juu wa nchi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwa mwaka huu na mwezi wa 10 tutashinda. Sasa tulieni. Tulieni kwa makini. Tulieni kwa makini. Sijakisema chama kwa sababu mabaraza ya hivyo vyama yanakutana. Sio vizuri tukatangulia kujipa wakati mabaraza yale yanakaa kuanzia sasa kujadili swala la Rondo. Na jibu litakuwa ndio. Ninawaomba tuvumilie masaa tuna siku hii, maana sisi tunafuata taratibu. Tayari tumeshaologa huko, tayari tumeshapeleka vitu vyetu huko. Sasa hivi wanakaa kwa starehe kabisa, na wamenipigia simu wanasema tunapokea maombi yale.
Mtazamaji wangu na pia mwanafamilia wangu wa Limo Media, video hiyo hapo uliyoiona ni ya Julai 6, 2020, ambapo aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje kipindi cha serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bernard Membe, alidai kurudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na mke wake, lakini pia pamoja na wafuasi wengi waliomsindikiza. Katika hatua hiyo, Membe aliyaongea machache ambayo umesikia hapo, akiwathibitishia wafuasi wake na wananchi kuwa mwaka huu hapa 2020 atajiunga na chama kingine, kisha akaendelea kusema atagombea urais na atashinda, japo hakutaja ni chama gani. Maneno hayo hapo yamewaacha watu wengi njia panda, kwani wengi wametamani kujua Membe ana mpango wa kwenda chama kipi, alirudisha vipi kadi ya CCM na atashinda vipi. Angalau tunaona mgombea aliyetolewa na chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa hadi sasa ndiye mgombea anayeonyesha kukubaliwa na wengi. Sasa maswali ni je, hata upinzani ukiungana na kumpa Bernard Membe kijiti cha kugombea urais, ataweza kweli kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Hilo ni swali ambalo lipo vichwani mwa wengi, lakini pia lilibaki kichwani kwako. Membe amethibitishia rasmi kuwa amerudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika hivi, na nukuu: Leo saa 6:30 mchana, mimi na mke wangu nikisindikizwa na mamia ya wananchi wa Rondo tumerejesha kadi zetu za CCM kwa wenyewe. Nimemwandikia KM, akimaanisha katibu mkuu wa CCM, kuhusu tukio hilo na kukishukuru chama kwa mema yote kilichonitendea, na watakia kila la heri viongozi na wanachama wote. Mtazamaji wangu, pia kufuatia video zilizosambaa mitandaoni za tukio hilo la Membe kutangaza kurudisha kadi, kujiunga na chama kingine na kushinda urais, pia walionekana baadhi ya wananchi ambao wamedhaniwa kuwa ni wananchi wa Rondo wakitupa kadi zao za chama, huku wengine wakimshangilia Membe na kumpa moyo. Katika kauli Membe alizozitoa hapo kwenye clip za video, alisema bado hajataja chama anachohamia na kugombea kupitia tiketi ya chama hicho, kwa sababu kamati kuu ya vyama hivyo inakaa na kuongea, ikimaliza huenda ndo akatoa kauli. Hivyo kawaambia watu wawe wapole na wavumilivu, wategemee saa yoyote au siku yoyote kuanzia sasa atatangaza rasmi. Mtazamaji wangu, ikumbukwe kuwa Februari 28, 2020, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali na wengine ilitangaza kuazimia kumfukuza Membe wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na utovu wa nidhamu. Kamati hiyo ilisema imefikia uamuzi huo baada ya kumkuta mara kadhaa Membe na hatia, ambapo tayari huko nyuma ilikwisha muonya na kumpa adhabu za ndani ya chama, lakini bado hakuacha kukosea. Mtazamaji wa Limo Media, hilo ndilo lilojiri kwenye masuala mazima ya kisiasa hapa nchini Tanzania, ambapo kama tulivyoona, baada ya kurudisha kadi ya CCM, Bernard Membe akatangaza kujiunga na chama kingine, kuchukua fomu, kugombea urais mwaka huu 2020 na kushinda.
Huku kwetu ikiwa wazi basi kuwa kama vyama vya upinzani vitampitisha kwa umoja agombee, mshindani wake atakuwa mgombea wa CCM ambaye ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ni kama Membe katuthibitishia kumshinda Rais Magufuli kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi kazi yetu ni kukuletea kila litokealo. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Usikae mbali na sisi kwa taarifa zaidi. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.